Sema kama haujui kabisa, nyosha mkono. Kwa mfano niseme swali gani, niseme what is nutrition? Alafu hujui, nyosha mkono useme kwamba nutrition is a school car. Kwamba ni nutrition ni gari la shule. Anasema hiyo itakufanya wewe kuwa tofauti na mbuzi au tofauti na jiwe. Maana jiwe ndio kilioji kwamba what is nutrition linakushangaa au mbuzi linakushangaa. Sasa kwenye darasa langu la mafundisho makuu, ili uwe tofauti na mfano wa mwalimu wangu, sasa nimeweka mbuzi, jibu tu kwamba basi kuja kwa mara ya pili ni gari la kanisa. Yaani hapo itatia moyo kwamba tuko pamoja, ila jibu ndilo ulijui. Haya, tembeza mic sasa. Nini maana ya kuja kwa Yesu mara ya pili? Nyosha mkono wako. Msiponyosha nampa mtu yote, maana kipindi hiki kinanitaka kufundisha sio kuhubiri. Leta mic hapo kwa mama hapa. Hii kipindi kinanitaka kufundisha sio kuhubiri. Haya, mpe mama hapo mic. Hii hapo.
Asante mchungaji. Kuja kwa Yesu mara ya pili, anakuja kuchukua wateule wake waliojiandaa.
Yeah. Bwana akubariki sana mama yangu. Jamani, sasa tunasaisha wote mtihani hapa. Amepata, amejitahidi. Maana hakuna anayekosa kwenye darasa, hamna anayekosa. Kuna wanaopata na wanaojitahidi. Amesema kuja kwa Yesu mara ya pili maana yake ni kuja kuwachukua waliojiandaa. Amepata, amejitahidi. Amepata bwana nyie. Yani kuna watu kama mngesesha mitihani watu wasingefaulu jamani. Amepata, amejikazi wewe. Watu wengine wataalamu wa kusaisha kujibu Mwingine hasa habari ya kuja kwa mara ya pili. Ukisikia hilo kitu unaelewa ni nini. Sasa tembeza mic, mpe yote hapa.
Kuja kwa Yesu mara ya pili, anakuja kuikamilisha ahadi yake aliyosema kwamba nitakuja kuwachukua niwapeleke kwa Baba.
Anakuja kuikamilisha ahadi yake. Amepata, amejitahidi. Sasa mmeshaanza kuelewa. Mmeanza kuelewa. Amepata. Mwingine. Unajua ninyi wa Sabato waga hapo ingekuwa ni lesoni wote mikono ingekuwa juu. Ninapozungumzia kuja kusafiri na nikiona na picha ilivyokakaa, yani hapo palikuwa na mipara mingi. Kile kwenye mafundisho makuu mnajifanya wapole. Maana mmeona hapa kuna wachungaji. Hata darasa angekuwa anasimamia mzee wa kanisa hapa. Ala la la, lingechangamka. Kisha kwa wachungaji sasa. Kila kitu hamuelewi. Kweli nyewe mfahamu baada ya kuja kusoma ya pili kweli. Haya. Afadhali mpe mzee pale. Mpe mzee pale. Mzee atakuwa mwisho alafu nitawaongezea. Kwenye hapo mnafahamu nitaongezea machache.
Kama alivyoahidi mwenyewe atarudi mara ya pili, lakini kila jicho litamuona.
Sawa. Kila jicho litamuona.
Kwa hiyo kurudi kwake ni hakika.
Haleluya. Jamani, mzee amepata, amejitahidi. Jamani, pende basi mzee basi. Yaani kuna watu jamani kusaisha wasaishi, kujibu hawajibu. Tunafanyaje? Amepata, amejitahidi. Bwana, tieni moyo. Sasa unaposikia vizuri. Unaposikia habari ya kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili, jibu la kwanza, ongezeni kwenye majibu yote mlionayo. Kuja kwa Yesu mara ya pili, nimeshawasomea Tito 2 mstari wa 13, ni tumaini lenye nini? Tumaini lenye nini? Tumaini lenye nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili ni tukio ambalo linakuja kukamilisha kazi yote na mpango wote wa ukombozi. Yaani kwa kifupi ndio hiyo kuja mara ya pili, kuja kukamilisha kazi yote ya mpango wa nini? Sasa ninaomba usikie vizuri.
Tunafafanua habari ya maana ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ili tuseme habari ya kuja kwake mara ya pili, maana yake alishakuja mara ya ngapi? Alishakuja mara ya ngapi? Alikuja ajaja? Alikuja ajaja? Sasa ninataka usikie vizuri ili uelewe vizuri kabisa kwa habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Huwezi ukaielewa kwa usahihi mzuri sana kama hujaelewa alivyokuja mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikujaje? Nani anafahamu alikujaje mara ya kwanza? Alikuja kwa kuzaliwa. Asante sana. Amepata, amejitahidi. Haya, swali la pili. Alipokuja mara ya kwanza, walimpokea au hawakumpokea? Ninaomba mkae vizuri sana. Yaani ila mimi natia moyo. Yaani ili darasa nimeanza kulipenda. Yaani mpaka ninatamani tu isije ikaisha, ila sasa basi naona kimbia kimbia, lakini darasa kameanza kunoga alafu ndio muda unaishaisha. Alipokuja mara ya kwanza walimpokea hawakumpokea?
Kumpokea.
Sio hawakumpokea. Kwa mujibu wa kitabu, mama anasema walimpokea. Ngoja kwanza tukupe andiko. Fungua Yohana 1 mstari wa 12. Ili tukae sawa. Maana usipoelewa kwamba mara ya kwanza alikujaje na ile fungu tutakwambia, na baadaye sasa tulinganishe ujio wake wa mara ya kwanza na ujio wake wa mara ya pili, nini vinafanana na nini vinatofautiana, ili basi sasa tuchukue tahadhari. Mmeshafungua kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12. Tunaweza tukasoma wote. Kamanda mwenye mic lipua hilo fungu mara moja.
Bali wote waliompokea aliwapa nguvu.
Anzia mstari wa 11.
Yohana 1.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Haya, rudia vizuri.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Wala walio wake hawakufanyaje? Walio wake hawakufanyaje? Walio wake hawakufanyaje? Kwa nini? Hata ukimbia tu hapo kamanda. Relax tu. Kwa nini hawakupokea? Karibu mamangu. Mpe mic hapo. Darasa ile. Darasa tamu sana ile.
Hawakumpokea kwa sababu walijiona wanafahamu, kumbe hawafahamu, vipofu wa kiroho.
Walijiona wanafahamu, kumbe hawafahamu, vipofu wa kiroho. Jamani, huyu mama amepata, amejitahidi. Sasa kule kwa watoto waga tunapigia makofi, huku watu wazima tunafanyaje? Amina. Sasa mbona mtoi sasa? Haya, mpende mama Amina. Sasa naomba msikize sana. Alikuja kwa walio wake, alafu wale walio wake hawakufanya nini? Swali la pili, kwa sababu hawakumpokea kuliathiri kuja kwake mara ya kwanza?
Hapana. Hapana. Hapana.
Mbona muongei?
Hapana.
Yaani swali moja, yani ngoja swali iwe rahisi, maana kuathiri ni msamiati. Swali ni hivi, mbingu zilipata hasara yoyote kwa wale ambao hawakumpokea?
Hapana.
Mnanifurahisha sana ninyi watu wa Mungu. Ngoja nije kwa wanakwaya hapa vizuri. Alafu sababu jinsi walivyo, ngoja uje uone. Mmesemaje?
Hapana.
Hawakupata hasara yoyote.
Mbingu hazikupata hasara yoyote.
Mbingu zilipata hasara yoyote.
Eh.
Eti mbingu zilipata hasara yote.
Eti amekataliwa?
Zilipata hasara.
Pata hasara gani?
Pameanza kuchangamka. Haya, narudi hapa katikati. Kwa wale watu kutokumpokea, mbingu zilipata hasara yoyote?
Hapana. Sasa tunasema hapana.
Haya sasa. Haya. Kidogo. Wanasema kwamba kwa kweli mbingu zilipata hasara. Wasimame. Haleluya. Haleluya. Haya. Hawa wanasema kwa kweli mbingu zilipata hasara. Nani anaweza kabisa angalau hasara moja kabla hamjakaa?
Mbingu zilipata hasara, na hasara moja ambayo ilipatikana mbinguni ni kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya wanadamu waliomkataa.
Asante sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mbingu zilipata hasara kwa sababu mtu ameenda kwake, wamemkataa au ameenda kwao. Kwa hiyo waliikataa mbingu kiufupi.
Haya. Mkae. Mkae. Wanasema kwamba mbingu, mzee anasema kwamba pastor umtendei haki. Na sababu mzee amevaa na necktie, wacha nimtendee haki.
Kwa kuwa mbingu zilitegemea wanadamu wote wamkubali. Kwa hiyo kama hawakumkubali wengine, basi mbingu zilipata hasara.
Haya. Wanasema kwamba kwa kweli bana mchungaji, mbingu hazikupata hasara. Tusimame. Wanaosema mchungaji, haya sisi hayatuhusu, wewe endelea. Wanasema kwa kweli mchungaji, wewe umekuja kwenye makambi hapa, si kututega, fundisha. Sisi hayatuhusu. Nao wasimame sasa, maana sasa mtu kushoto hayupo, kulia hayupo. Alafu mpe mic mzee hapa. Mpe mic mzee hapa. Mpe mic mzee hapa. Na haya maswali msione yamekaa kisarasara. Mtakapokuwa tunapoendelea kuingia kwenye maandiko mdogo mdogo. Twende.
Pastor, watu unawafundisha, kuna wageni ambao hawana muda mrefu kanisani.
Naam. Sawa.
Na kuna watu ni wazoefu humu.
Sawa.
Sasa naomba usome mstari wa 12, maana umesoma mstari wa 11. Kwa hiyo naomba logic, yani kulingana na uelewa wa watu.
Sawa.
Ujaribu kuzingatia. Kuna wenye uelewa bado wanatakiwa wanywe maziwa na wengine wanatakiwa
12 bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake, ndio waliaminio jina lake.
Hawakumpokea. Wengi watalikariri hilo na kuondoka na hilo, ila wapo waliompokea.
Ndio maana nikawatia moyo waje na Biblia. Na kwenye ile mkataba mtakula, na kama kuna watu ambao mnajifanya ni wavivu kama mmebatizwa jana, mafundisho magumu yawezi, kwenye ile kambi kaa mkao wa kuyatafuna. Maana tumeshayachemsha na hapo ndipo sasa shetani amewafanya kuwa mtaji. Kwenye ile kanisa tuhitaji ile dini ya dagaa. Mnafahamu dini ya dagaa? Dagaa atakaye baharini miaka 20 aongezeki wala akui, yuko vile Kwenye ile kanisa ukishaingia changamka. Yuko sawa sawa? Yuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaendelea na swali ambalo nilikuwa nauliza. Alikuja kwa walio wake, kwake. Walio wake hawaku, si ndio? Sasa nikuja kwa hiyo kwamba wale kwa wao kutompokea, mbingu zilipata hasara. Nikapata makundi mangapi? Nikapata makundi mangapi? Mawili. Mama ameniongezea matatu. Kweli mama umetendea haki. Kuna kundi la kwanza nasema kwamba kwa kweli mbingu hazikupata hasara. Na kundi la pili nasema kwamba mbingu zilipata hasara. Kundi la tatu lipo katikati, ambao sasa baadaye wametetewa kwamba labda bado ni wachanga, wapo hapo katikati. Logic yangu ni hii ambayo ninataka msikie vizuri sasa.
Ambayo nataka msikie vizuri. Katika vizazi vyote. Nimesema vizazi vingapi? Vizazi vingapi? Vizazi vingapi? Maana yake hata na hiki cha kwetu. Ya kwanza. Sawa. Kengele ya kwanza imegonga. Haya. Rudi hapa. Rudisha mawazo yako hapa. Achana habari ya kengele. Rudisha mawazo yako. Kengele ni mimi na huyu mzee wangu. Logic ni hapa. Mbingu zilipata hasara au hazikupata hasara? Nataka unikwambie hivi, katika vizazi vingapi nimesema? Vizazi vingapi? Vizazi vingapi? Vizazi vingapi? Wanadamu wote. Nimesema wangapi? Wanadamu wangapi? Wamegawanyika katika makundi mangapi? Makundi mangapi? Na niwatie moyo, hakuna la katikati. Na niwatie moyo. Hebu tuendelee na fundisho hili la kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa upande wowote mwanadamu anapochagua haziathiri mbingu kwa chochote. Hiyo hamjanielewa vizuri, nataka ni sawa. Vizazi vyote, si niwaanzie kuanzia mwanzo, nije kwa Kaini na Abeli, tunafahamu. Si walienda kwenye ibada, si wakagawanyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa yule ambaye aliamua yeye kutoa sadaka, lakini kwa mtazamo wake. Si mnafahamu kilichotokea? Ikaenda wakati wa nani sasa? Wakati wa Nuhu, si ndio mnakumbuka? Tukaenda wakati wa Sodoma, si ndio?
Ndio.
Katika vizazi vingapi?
Yote.
Hata kizazi hiki cha leo, kila siku watu wanaamua. Ila nataka nikutie moyo, maamuzi yoyote ambayo unayafanya yatakuathiri wewe chanya au hasi.
Ndio.
Maana sisi alikuja kwa wale ambao kwa kwake, si ndio? Si waligoma kumpokea?
Ndio.
Sasa nakwambia walipogoma kumpokea Yesu alirudi mbinguni.
Hapana.
Na baba unajua bana wewe ulituma niende kule chini, lakini yule kule chini hajapokea. Alichokifanya ni kubadilisha mwelekeo.
Ndio.
Labda kesho nitaeleza vizuri maana ya kwamba walio wake hawakumpokea, alafu bali waliopokea. Hao waliopokea walikuwa ni wakina nani? Na ndipo tunaona kwamba kwa mara ya kwanza wakati mpango wa ukombozi unafanyika, Yesu alikuja kwa nyumba ya Israeli peke yao. Na nyumba ya Israeli walipokataa mpango wa ukombozi, akageukia mataifa. Mataifa wakafika wakaipokea nuru. Ndio maana anasema walio wake hawakufanya nini?
Kumpokea.
Kwa nini hawakupokea? Hawakupokea maana wao walikuwa wana masihi wao mfukoni. Wenyewe wategemea kwamba anakuja kuzaliwa mfalme. Sasa mbingu nazo zilizo ratibu. Yaani mbingu, ngoja niwatie moyo, mbingu kwenye mpango wa ukombozi ambacho mbingu zinafanya ni kupatia taarifa kwamba utakombolewa. Unakombolewaje? Mbingu ndizo zinajua. Israeli walivyoona kwamba Yesu anakuja, alafu anakuja anazaliwa mtoto mdogo, jamaa akasema usio Masihi. Na katika mafundisho yake yote wao walikuwa wamekaa tu kwenye kona wanatafuta makosa yake. Akifundisha mambo yaliyohusiana na Masihi yake, hiyo ni nadhani tutakuja kuiona kwenye somo la kesho. Maana kuna matukio makubwa manne yaliandaliwa kwa Israeli ili wamtambue Masihi kama Masihi amekuja. Matukio makubwa mangapi?
Manne.
Na ukija kuangalia matukio yote manne yalipotendeka, Israeli badala ya kujifunza kwamba huyu ni Masihi, wenyewe walipata sababu ya kumshtaki Masihi. Na ndio maana fundisho la kuja kwa Yesu mara ya pili Litaeleweka na litakuwa lina maana ukijua. Na kesho tutasoma nukuu kwamba nabii anasema kwamba alionyesha kwamba Yesu alipokaribia kuja mara ya kwanza, yale matukio yaliyotawala akili ya Israeli ndiyo mawazo hayo leo yatalitawala kanisa. Hiyo kesho Bwana atakapokuwa ametuleta, maana mtu mzima umevaa tai, sio busara kugongewa kengele ya pili. Siko sawa sawa? Siko sawa sawa? Mwenye swali kama sijafunga, swali moja tu kama lipo, kama litakuwa lipo tutakutana kesho. Ninaona hakuna swali. Mwenye kanyongeza? Hamna swali wala hamna nyongeza. Karibu. Mpe mzee mic pale. Kimbiza mic za kaka kabla ya kengele ya pili. Ile pale pale baba pale. Hapa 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 ya.
Ya kulingana na fungu tuliloliona kwamba alikuja kwa walio wake hawakumpokea.
Yeah.
Dhana inayojengeka hapo moja kwa moja na direct kwa Waisraeli, kwa kuwa ndio taifa ambalo Mungu alikuwa amelipendelea ili huyo ajaye apate kutokea wapi?
Kwao.
Kwao. Sasa ni kweli kulingana na mafundisho ya viongozi wao wa dini, shetani akipita kwao katika ufundishaji, walijikuta wanapotosha unabii wote wa kuandaa watu kwa ajili ya kumpokea nani?
Masihi.
Masihi. Kwa hiyo hata alipokuja walio wengi kwa kuwa walipotoshwa, kama ulivyosema, sasa hivi kuna mafundisho ya aina mbili juu ya ujio wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Kwa hiyo katika haya mafundisho mawili kuna kundi litajikuta limeingia kwenye mafundisho ya upotofu, na hao hata Yesu atakapokuja watakuwa bado wako wapi? Gizani. Sasa hata kwa wenzetu ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wale waliopotoshwa hawakujua hata dalili wala matukio, ila kuna kundi jingine ambalo ndio huo mstari wa 12 kwamba walifanyeje?
Walimpokea.
Walimpokea. Hao ndio tunawakuta watu kama akina Simeoni ambao Roho wa Mungu tayari alikuwa amemwambia kwamba hutokufa mpaka umemwona nani?
Yes.
Haya, tunawaona kama baba yake na Yohana Mbatizaji, yule mzee kwa kusoma unabii Mungu alimjalia kumuonyesha kila kitu kitakavyokuwa. Na hata hawa mitume ambao tunawaona leo tunajifunza kwamba kanisa limejengwa juu ya mitume na manabii, hao ni Waisraeli, sio watu wa mataifa. Na bado hata katika mataifa mamajusi walitoka mbali sana kwa kujifunza unabii wa nani? Wa Balaamu, jinsi ulivyoelezea. Kwa hiyo wao nao walifunuliwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba yeyote anayeutafuta ukweli kwa kiu, akiomba kwa kina, Mungu hatamtupa, atamfunulia kila kitu na matukio yote yatakuwa wazi juu yake.
Bwana abariki sana. Maana yake ni wito wa kurudi kwenye neno. Sasa hivi sio wito wa porojo. Maana porojo ni nyingi sana. Ndio maana wito wa kanisa ni kurudi kwenye nini? Neno. Simame tuombe. Na tunaweza kuomba. Hebu kujikaza.